Oe, Team Jin Cash hapa Kashiboy Boy from TZ. Leo nimekuja na kitu fulani hivi amazing. The best ni kitu ambacho kinamfanya mtu aseme kile ambacho anakipenda. Leo nimeingia mtaani, nimekutana na wanipa listi ya wasanii tano ambao wamevuka nao kutoka 2024 hadi 2025. Kila mtu ametoa maoni yake, ametoa update zake au ametoa tathmini yake ndani ya 2024 na akaona msanii gani ambaye ni bora kwake amevuka naye. Nimeingia mtaani nao wamekuwa na yao kuyasema, utawasikia wenyewe wanasemaje.
Kwa jina naitwa Wakisasa, napatikana kijio cha Kidia. Kwa 2025 kwa wasanii ambao nimewakubali, akiwepo Harmonize, akiwepo Mbosso, akiwepo Marioo, akiwepo Diamond, akiwepo na Ibra, ndio ambao ndio nimewakubali.
Yo, ebana mimi naitwa Engineer Dennis Kipese, msikilizaji mkuu, itakuwa poa kabisa ukiniita hivyo. Ebana, kwa mwaka huu 2025 nikifanya research hapa kwa wasanii ambao wamenivusha kutoka 2024 kuja mpaka 2025, namba moja hapa nitamweka mwanangu Nega Mafioso Billnass. Huyu jamaa amekuwa bora sana kwenye mwaka ule 2024, amefanya kolabo nyingi sana za kwake yeye mwenyewe, ameshirikisha watu wengi sana wakali na ngoma zake zimeenda kama vile Kinamba Namba. Amefanya kitu kimoja kuswitch kibiashara kutoka kwenye zile rap akaingia kwenye mapiano. Kilichomfanya kuingia kwenye mapiano ni swala tu la biashara, lakini pia hata huko ameua, nimeona amefanya fresh, ingawa asili yake pia ni rap. Namba mbili hapa nitamweka mtu kama Marioo. Marioo amefanya ngoma nyingi sana collab, amevusha wengi sana. Wapo watu ambao tulikuwa tunawaunderrate kwa kipindi kile, mtu kama Lone Boy, lakini yeye alimchukua akapiga ile collab ya Wewe hapo na ikaenda. Ukimcheki huku kuna huyu mtu ambaye amemweka pale kwenye record label yake anaitwa Stance, na yeye pia amemchukua amekuwa amemfanya kumkuza. So pale ameonyesha aina fulani hivi ya ukubwa wake kwamba ukiwa mkubwa ni lazima usaidie na watu wengine pia waweze kukua. Ukiachilia tu mbali kuwa muziki wake ni mzuri, lakini ukija kwenye mwisho wa mwaka huko ameachia albamu yake hii ya The God Son, imekuwa poa sana. Ngoma zote ambazo ameziweka mle ukisikiliza unaona yes, hapa kuna album. Na ukiangalia watu ambao wamewashirikisha kwenye ile album, haikuwa kwamba yeye anatafuta labda ule umaarufu wa kwamba kufanya collab na watu wa international, bali ameangalia kwamba ni watu gani nifanye nao ngoma. Yani hakutaka kwamba ukuu mimi nimefanya ngoma na msanii fulani kutoka nchi fulani, ila yeye ameangalia tu ule ukuu wake. Namba mbili, namba tatu nitamweka hapa Diamond Platnumz, maana ningekuwa nimefanya vibaya sana kama nisingemtaja huyu jamaa. Huyu jamaa bana amekuwa ni mtu fulani ambaye anadondosha benga tu. Ametoka kwenye zile ngoma za kwamba akupe story sijui labda ilikuwaje pale kwa mama nani. Sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anaenda sana na benga, na kizuri ni kwamba ngoma anazozifanya kibiashara kama benga zinaenda kama hivyo. Ametoka kwenye Komasava ambayo imepasua huko nchi za mbali. Mwisho wa mwaka hapa amekuja kutubless na Holiday, ni ngoma ambayo imeenda poa sana. Ni jamaa ambaye tangu ameanza kuwa star mpaka sasa hivi bado anaendelea kumaintain ustar wake, anaendelea kwenda vizuri vile vile. Alafu namba 4 hapa nitakuja kwa mtu kama Alikiba. Alikiba pia ni mtu ambaye ni mkongwe kwenye hii game ya Bongo Flava, lakini ni mtu ambaye hataki kuchoka, yani hataki kuonyesha uzembe kabisa kwenye hili swala la muziki. Ni mtu ambaye kila siku kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kujiupdate, anakuwa mpya, anafanya collab na kila aina ya wasanii. Ukiangalia kina Marioo ameshapita nao, wasanii wote ambao wewe unaona wamechipukia kwenye hii game, Alikiba yeye amepita nao, amefanya nao collab. Huyo Alikiba ni namba 4. Namba 5 hapo bana, mimi nitamweka huyu mwana hip hop, mtu mmoja anaitwa P Mawenge. P Mawenge ni mtu ambaye hazingatiwi sana na watu wengi, labda sijui ni kwa sababu hip hop haipendwi na watu wengi, lakini ni mtu ambaye amekuwa akitoa ngoma nyingi sana hata kipindi kile ambacho Kariakoo yalitokea majanga, yeye jamaa alitoa ngoma nyingi sana za kuwafariji watu ambao walikutwa na majanga, lakini pia ana ngoma nyingi sana ambazo zinakufanya wewe kijana ukae kwenye mstari mzuri, sio tu mtu unapenda tu batabata alafu upende kujituma. Yeye ni mtu ambaye amekuwa akipinga sana hizo mambo kwa vijana. Kwa hiyo mimi naona list yangu kwa leo hivi itakuwa inakaa hapo.
Kwa jina naitwa Kedizo Brand, msanii mkubwa wa Ruangwa, umeona bwana. Kwa msanii ambao nimevuka naye mwaka wa 2024 25, wa kwanza kabisa nimevuka naye Diamond Platnumz, umeona bwana. Wa pili Mbosso Khan, umeona bwana. Wa tatu Jux, umeona bwana. Wa nne Ibra, wa tano Harmonize. Na muongezea wa sita Kedizo mwenyewe. Ukiachana wasanii ambao nimevuka naye 2024 kwenda 2025, mimi mwenyewe nikiwa kama msanii ni msanii ambao najiamini. Haya mapenzi, mapenzi gani? Haya mapenzi, mapenzi gani?
Mbone kila siku kukicha tuelewani mama, mi mwenzako wala amani sina, mi mwenzako wala mapesa sina, au sababu sina gari, au sababu sina pesa, napiga magoti kipenzi kasalimieti kwa zazi wako. Kedizo Brand ni msanii mmoja mkubwa sana ndani ya Ruangwa na sehemu zingine.
Ni Ibra Kadabra, au sio? Kocha Boy, sauti ya mamlaka, au sio? Nikizungumzia wasanii watano au playlist ya wasanii watano ambao nimesafiri nao, si ndio bwana? Kutoka 2024 2025, si ndio? Mtu wa kwanza ni P Mawenge, au sio? Mtu wa pili bwana, hapo atasimama mtu mmoja hivi anaitwa huyu nani hivyo WCB pale, anaitwa Mbosso Khan, au sio? Mtu wa tatu mtu mzima Ali K, au sio bwana? Na mtu wa ngapi? Mtu wa tatu eh? Mtu wa tatu atasimama Dully Sykes, mkongwe wa Bongo Flava, au sio bwana? Afu kuna mtu mmoja hivi, au sio? Anafanya mziki ambao yani kwa ajili ya leo, kesho na kesho kutwa, au sio? Huyu sio mwingine anaitwa Harmonize, Konde Gang, Konde Music, au sio bwana? Kwa sababu katika tasnia ya Bongo huwezi kumtoa Konde Gang kama Konde Gang katika hii tasnia ya muziki. Lakini mtu wa mwisho kabisa, si ndio bwana? Kuna mtu mmoja anaitwa Ibra, au sio?
Ya, kwa jina naitwa Oscar, nahitaji kuelezea wasanii ambao nimewakubali mwaka 2025. Nikijaribu kutaja wa kwanza ni Diamond Platnumz bila kukosea, bila mficho, bila kupanga. Labda nikasema nikajaribu kwamba labda ukaja na Ibra, umeelewa? Sijui brother, hapo unaweza ukaja naye kwa haraka haraka, nikimtathmini unaweza kumvuta Harmonize kidogo ukamweka hapo. Unaweza ukaja na Zuchu kwa sababu ile antena imetisha kinoma, au sio? Unaweza ukaja tena labda na Mbosso, unakuja ile kama Mungu angepanga mimi nawe, unajua ile kazi ehe, vitu kama hivyo hapo. Unaweza ukaja tena ukamvuta naye nani katikati hapo. Wasanii kibao tu ambao wamefanya vitu vizuri, wapo kibao sana, wapo kibao sana. Unaweza ukavuta kama vile Kiba.